Salimu Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Justus Gospel. Usiku wa leo nataka niwaletee ujumbe ambao unasema mambo ya kuzingatia kabla ya kuomba. Nakumbuka juzi nilikuwa nazungumzia ya kwamba mapenzi ya Mungu ni jibu kamili, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni Mungu mwenyewe vile anataka mambo yatendeke, na hakuna mtu anaweza kusaidia Mungu na hakuna mtu anaweza kumkosoa wala kumfundisha. Hakuna mtu yeyote chini ya jua anaweza fanya jambo lolote kwa sababu ya Mungu, hakuna hata mmoja. Na leo nataka nikuletea kwamba kabla haujaanza kuongea na huyo Mungu, kuna mambo ambayo unafaa kuzingatia ambayo yatakusaidia maombi yako yakapate kujibiwa, kwa sababu tulipata kwamba alituambia ombeni lolote mutakalo nanyi mutapewa. So watu hawakuweza kujua ni mambo gani wanafaa kuomba, kwa sababu kuna watu wameomba na hawajapokea, so wakabaki wakimlaumu Mungu kwa sababu waliomba na hawakupokea. Kwa sababu gani? Waliomba bila kuongozwa na huyo Mungu, na ukweli hauwezi pata chochote. Haijalishi mahali penye utakuwa ukiomba, haijalishi ile bidii ambayo utakuwa nayo ukiomba, haijalishi wewe ni nani ambao utakuwa unaomba hayo maombi. Nataka nikwambia kwamba hautaweza kujibiwa, lakini utakapoomba kwa ufahamu na kujua, aliposema ya kwamba kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Sasa ndio mnaruhusiwa kuomba chochote ambacho yeye atawaongoza. Sasa ndio yeye mwenyewe apate kujibu, kwa sababu aliposema ya kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, inamaanisha kwamba lazima utaamini huyo Mungu na kutii yeye kwa kila kitu ambacho anakwambia. Yeye atakuwa na uhakikisho ya kwamba sasa wewe uko upande yake. Sasa atakuelekeza katika mipango za Mungu zake mwenyewe ambazo alikupangia kabla ya uumbaji. Atakwambia nini ambayo unafaa kuomba. Sasa utakapoomba kwa hicho kitu ambacho yeye mwenyewe amekuongoza, sasa ndiye ataweza kujibu. Ndiye akasema ya kwamba baada ya hapo pote sasa ombeni lolote mutakalo nanyi mutapewa. So kuomba lolote si ya kwamba unaamuka na mawazo yako na kuenda kushtaki Mungu ya kwamba uliniambia niombe chochote nawe utajibu. Hapana. Kuna mambo ambayo unafaa uzingatie katika maombi. Jambo la kwanza katika maombi unafaa kujua kwamba maombi ni nini. Unajua hilo ndio jambo la kwanza, kwa sababu usiingie tu kwa maombi. Maombi ni maongezi ambayo unaongea na Muumbaji. Hapa katika mafundisho ambayo unafundisha, hii ni mambo ya Mungu. Maombi ni wewe mwenyewe kuongea na Mungu. Wewe ndio unaongea na Mungu wewe mwenyewe, kitu cha kwanza. Hiyo ni mambo unafaa kuzingatia kwamba ni maongezi, lazima mtaongea, ni kuongea na Mungu na yeye atakupatia mwelekeo katika hayo maombi. Yeye ndiye atakuongoza, sio wewe umpatie mwelekeo, sio wewe umuongoze, sio wewe umsaidie. Hapana, katika yale maombi yeye mwenyewe ambao utaanza kumuomba, ambayo ndiye Mungu, ambapo mnaanza kukutana sasa pamoja ili mkapate kuongea, yeye ndiyo atakakuelekeza, yeye ndiye atakuwa kila kitu katika hayo maombi ya kukuambia cha kufanya na kile ambacho haustahili kufanya. Bila hivyo, nataka nikuhakikishie, mahali popote utakuwa na juhudi zote ambazo utakuwa nazo kwa kuomba, maombi yako itakuwa bure. Hiyo ni kitu ambayo unastahili kujua. Sasa jambo la maana hapa ni nini? Unastahili kuelewa ya kwamba wakati tunakuja kuomba kuna vitu ambavyo lazima tuzingatie, kuna vitu lazima tuelewe vile Mungu anataka. Lazima tujue huyu Mungu anataka nini. Hiyo ni jambo la kwanza, kwa sababu utakapokuja Kuongea na Mungu na hujui ya kwamba Mungu huyu anataka nini, basi itakupatia changamoto kubwa sana katika maisha yako. So wakati unakuja kuomba, lazima uzingatie kuna mambo ambayo unafaa uangalie, ndio maombi yako yasikuwe ya kelele, ndio maombi yako yasikuwe bure, maombi yako yasijibiwe, maombi yako ambayo unaomba yakaweze kuwa na mafanikio kamili. Mimi nakwambia ukweli. Jambo lenye nimekuambia la kwanza lenye unafaa kuelewa, maombi ni nini? Ni maombi. So tunarejelea jambo la kwanza katika maombi kenye unafaa kuelewa, maombi yenyewe ni nini? Ndio nikakuambia ni mazungumzo kati ya wewe na Mungu, na katika hayo mazungumzo kuna yule ambaye anaongoza mwingine, ambaye ni Mungu anakuongoza, sio wewe umuongoze. Kwa sababu gani? Hiyo ni mambo ambayo unafaa kuzingatia, ndio maombi yako yakajibiwe. Jambo la kwanza lenye unafaa kuzingatia, Mungu anasema nini? Kabla hajakuumba alikujua. Kwanza hii ni vitu unafaa kuzingatia. Kabla hajakuumba, kabla mama yako na baba yako hawajakutana, alikujua, alikuumba, alikuchagua tayari kuwa nabii wa mataifa. Hivyo ndio anaambia Yeremia. So wacha nikuulize swali, kama utazingatia haya mambo, mambo yako yatakuwa magumu katika Injili, maombi yako yatakuwa kelele. Wacha nikuulize swali, kama mtu alikujua kabla hajakuumba, alikujua kabla wazazi wako hawajakutana, alikujua hata kabla haujazaliwa, huyu mtu ni kitu gani ajui kwa maisha yako? Tuongee ukweli, ni kitu gani ajui kwa maisha yako? Ya pili, anaambiaje Mathayo? Anasema ya kwamba yale yote ambayo mnakuja kuomba muelewe hivi ya kwamba kabla hamjaomba mimi ninajua kile ambacho mnahitaji. Anasema ya kwamba ninajua mnahitaji chakula, ninajua mnahitaji mavazi, ninajua mnahitaji mahali pa kukaa, makazi, ninajua mnahitaji hata pesa, mnahitaji hata mashamba, mnahitaji nyumba za kukaa ndani. Mungu anajua kabla hata hujaanza kuomba kwa sababu ya hiyo shamba, haujaanza kuomba kwa sababu ya karo ya shule, haujaanza kuomba kwa sababu ya chakula na mavazi, Mungu tayari anajua. Hivyo ndivyo vile Mungu anasema. Na anasema ya kwamba angalia ndege wa angani, unasikia, hawalimi, lakini hawa ndege wanakula kila siku. Mambo ambayo unafaa kuzingatia katika maombi. So, Mungu anasema ya kwamba anajua kabla haujaomba. Tena anaambia nini Yeremia? Mimi ninajua mawazo ya mwanadamu yote. Hakuna anayeweza kujua mawazo ya mwanadamu kama sio Mungu. Sasa kama huyo Mungu anajua mawazo yako yote, kabla hajakuumba alikujua. Ona vile anasema yeye mwenyewe, kabla hajakuumba alikujua. Anajua mawazo yako yote, anajua kile kitu ambacho unahitaji. Hata wewe mwenyewe kuna vitu hauelewi ya kwamba unahitaji, yeye anajua. Ukishajua hizi pointi tatu, alafu unaingia katika maombi, ukiongezea pointi ya nne ya kwamba na Mungu anajibu maombi yale ambayo yeye mwenyewe amekuongoza kuomba, sio wewe. Wewe sema ati Mungu anajibu matamanio ya moyo wako. Moyo wako gani? Yeye ndiye moyo wako, yeye ndiye anafaa kukuelekeza ya kwamba hiki ndio nastahili kuomba. Kwa mfano mimi, je, nikupatie mfano ndio uelewe. Mambo yote ambayo yamenitendekea mimi tangu nilipookoka si mambo mapya. Haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe ameonesha katika ufunuo wa neno. Maneno haya Mungu ameonesha katika nini maono. Mungu amezungumza mambo haya yote ambayo yametendeka kwangu katika ndoto. Mungu amezungumza katika sauti yake, akanielekeza. Wakati aliniita, aliniambia kwamba nimekuita, nimekuchagua ukawe mwinjilisti wa dunia mzima. Wewe bwana unanifurahisha my friend. Vitu vyote ambavyo niko navyo kwa maisha, hakuna kitu nimeamuka tu na nikaanza kununua bila kuongozwa. Hakuna kitu chochote kimekuja kwa maisha yangu kabla Mungu hajazungumza, hakuna hata kimoja.
Naweza kuhakikishia kuna baadhi ya vitu ambayo Mungu alinionyesha, nimeandika mahali miaka ya 2017, 2015, 2016 Mungu alipozungumza haya maneno kupitia kwa mimi, kupitia kwa mke wangu, kupitia kwa watumishi wa Mungu, kupitia kwa watu wengine ambao wanamwabudu Mungu. Yale mambo yote mimi nimekuja nikayaona. Na wakati naingia kwa maombi, nikiomba kulingana na uinjilisti, ninaomba kulingana na vile Mungu alinionyesha. Siombi matamanio yangu. Hiyo ni kitu nafaa uelewe. Kama ni mambo ya kazi, siombi kulingana na dunia vile inataka. Ninaomba kulingana na vile Mungu alinionyesha kazi ambayo alizungumza juu yangu, vile inastahili kufanywa. Kama ni familia yangu, siamuki tu na kuomba na matamanio yangu na tamaa na misukumo za dunia. Hapana, ninaamuka wakati unaniona ninaombea familia, ninaombea kazi, ninaombea kanisa, ninaombea kazi ya mwito wangu. Hii vitu vyote siombi nikibishana na mtu, siombi niking'ang'ana na tamaa ya dunia, siombi kwa sababu sikuwa na kitu cha kuomba, nimeamuka tu na kuanza kuomba. Hapana, ninaomba kwa ajili gani? Ninaomba kwa sababu nilishaoneshwa, so ninatembelea katika ile njia niliongozwa. Ndio maana nikiomba, hata vikichukua muda, Mungu anakuja na kuvitimiza vyote. Hakuna kitu Mungu alinizungumzia na ukweli kama haijatendeka. Vitu vingi Mungu alinizungumzia vimetendeka, kwa sababu wakati nasimama kuomba, ninaomba nikizingatia vile nimeoneshwa, vile niliambiwa. Hiyo ni kitu cha kwanza. Na vile ambavyo havijatimika saa hii na Mungu alizungumza, ni wakati wake ndio haujafika, lakini utakapofika vitatimilika. Ndio maana ninaomba nikizingatia vile nilifundishwa, vile nilioneshwa, vile Mungu alizungumza na watumishi wake kupitia katika njia yoyote ile, na ujumbe ukanifikia, umechaguliwa kama mwinjilisti wa mataifa, na hivi ndio nastahili kuhubiri, hivi ndio nastahili kufanya kazi ya Mungu, na hivyo ndio huwa natembea. Na wacha nikuhakikishie mbele ya mbingu na dunia, mambo yote ambayo Mungu alinionyesha, asilimia kubwa nimeyaona, na ile ambayo imesalia niko na imani 100% na mia na zaidi ya ile imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo. Niko na imani kuliko yule mwanajeshi yule ambaye aliambia Yesu, hausikuje kwangu, wewe sema neno moja tu. Yesu mwenyewe akasema, sijawahi ona mtu mwenye imani kama huyu Israeli mzima. Vile vitu ambavyo Mungu alinizungumzia na havijafanyika, niko na imani zaidi ya 100%, nikijua ya kwamba kama alinitimizia vile vingine vyote venye alinionyesha, nimeviona kwa macho yangu, nimekuwa nikiomba kulingana na vile nilioneshwa, amevitimiza hata vile vingine. Mradi tu, hapo ndio nafaa ujue, mradi tu ukae katika njia za yeye alivyokuambia. Mungu anaweza kuonyesha kitu, lakini kama hautakaa katika ile njia, hautakaa katika yale maagano, hautazingatia yale mashauri, ile sheria ambayo ulipewa na Mungu, hayo mambo yeye mwenyewe anasema nini? Atakuja kuyafuta kwako wewe na kupeana kwa mtu mwingine. Sauli alipoitwa aliambiwa atakuwa mfalme wa Israeli miaka zote, lakini kwa sababu ya uasi alinyang'anywa ufalme ukapewa Daudi. Mimi nakwambia ukweli, Mungu alikuwa amekusudia kwamba huyu mfalme anayeitwa Sauli ndiye atakayekuwa mfalme wana wa Israeli miaka zote. So usifurahie tu ati Mungu alinionyesha nitafanikiwa, nitasonga mbele, na ufuate sheria zake, uende utabiriwe. Mchungaji akudanganye, ninakwambia mbele za mbingu mpaka kuzimu, hayo maneno hayatatimia. Na kama ulikuwa umepangiwa yale maneno yatimie kwako na umeasi, nakwambia na hauko tayari kutubu, na kama unatubu, unatubu kutubu kwa unafiki, nataka nikuhakikishie mbele ya mbingu na dunia, ni ukweli Mungu alizungumza juu yako, lakini yale maneno hautayaona, hayatakutendekea wewe, yanaenda kutendekea watu wengine. Hiyo nakuhakikishia. So wakati unaomba, nimekuambia lazima uzingatie mambo ya kwamba huyu mtu ambao ninaongea naye ndiye kiongozi wangu, ananijua hata kuliko vile mimi ninajijua, ananijua kuliko wazazi wangu, ananijua kuliko hata pasta, mwinjilisti, nabii, hata mtu yoyote ambaye ameokoka na mwenye hajaokoka. Huyu ninaongea naye Mungu ndiye ako na plani yangu yote ya maisha. Aliambiaje Yeremia?
Ninajua mipango ambazo nimekupangia, na sijakupangia mipango za uharibifu, nimekupangia mipango miema. So wakati unaenda kuomba, mpendwa, ninakupatia siri ya maombi. Mimi mwenyewe imenitendekea wakati nimekuwa nikiomba kulingana vile Mungu alizungumza katika maisha yangu, kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti, katika njia tofauti yoyote ile ambayo alizungumza juu ya maisha yangu. Kweli nimeona hizo vitu zikitendeka, na zile ambazo hazijatendeka ninasubiri, ninangojea, na niko na uhakika vile nimekuambia ya kwamba ipo siku, wakati tu ndio ya hizo vitu kufika haijafika, vile vitu vitatendeka, kwa sababu vile amenitendea nithibitisha kwamba ninapoendelea kukaa katika njia zake, mradi ni siasi, mradi nisitoke katika neno lake ambalo alinifundisha, nikae katika utakatifu, nizingatie sheria ambayo nilipewa, agano langu na yeye nilizingatie, niliheshimu. Yeye ambaye amenitendea yale mengine atanitendea haya na atanitendea yale mengine ambaye anakuja tena. So wakati unaenda kuomba, huwa naomba ukiangalia nini? Ni kitu gani huwa nazingatia? Kama umekuwa tu ukiingia kwa maombi unaona mtu ameamuka tu anaomba, huu mwaka Mungu hautaisha kama hujanitendea muujiza. Muujiza gani? Lazima uzungumzie muujiza. Wakati Mungu aliponiita akanionyesha mambo ya uinjilisti, alinionyesha mahali ambapo sasa nimefika, nimeona hiyo vitu. Na nimekuwa nikiomba nikiangalia uinjilisti huu ambao nilipewa na Mungu, aliniagiza hivi. Ndio maana hauwezi kunitoa katika kazi ya Mungu, hauwezi kunitoa katika mwito vile niliagizwa uinjilisti, hauwezi. Nimekuambia kuanzia mbinguni mpaka kuzimu, hakuna kiumbe chochote kinaweza kunitoa kwa yale maagizo ambayo Mungu alinipatia. Ninaweza anguka leo, lakini kesho nitaamuka na nitasonga mbele. So nataka nikuhakikishie, umekuwa ukizingatia nini? Kama umekuwa ukiomba Mungu na huyo Mungu wewe ndio unataka kumuongoza, huyo Mungu unataka kumtishia, ati mimi kama mtumishi wako, kama hutajibu maombi yangu ninaenda kukufa, kama hutajibu nitawachana na kazi yako. Hiyo vitu yote unafanya ni ujinga. Mimi nakwambia ukweli, Mungu mwenye unaongea naye ambao ndio maombi, lazima yeye akuongoze. Mimi nakwambia ukweli. Ukitaka kufaulu katika Injili, kubali Mungu akuongoze, sio 90%, sio 99%, 100%. Wewe ukuwe kipofu. Lakini ukitaka kuona ati Mungu anataka kukuongoza, wewe unaona, yeye anaona, ni ngumu wewe kuwa kipofu, Mungu akuongoze katika mambo yako yote, uone kama utashindwa. Imenitendekea, niko na ushuhuda wa dunia mzima, mimi mwenyewe ninajua chenye nakwambia, 100%, na sibahatishi. Kwa sababu gani? Ninajua ninaongea na nani? Mungu. Na kwa sababu gani niongee na yeye? Yeye ndio muumba wa vyote, bila yeye mimi siwezi. Na wakati ninaongea naye, yeye ndiye ananiongoza, sio mimi, sio mawazo yangu, sio maoni yangu, sio msukumo, sio mabishano. Yeye ndiye ananiongoza niombe nini, na kweli anakaponiongoza na niombe kulingana na vile ameniongoza, chochote nitakachoomba kulingana na vile Mungu ameniongoza, amenifunulia, amenizungumzia, atajibu. Ndio maana alisema katika Yohana, ombeni basi lolote na mtapewa. Lazima hilo lolote ndio lijibiwe, mulione. Lazima huyo mwenyewe kuambia muombe akuwe ndiye amewaongoza, sio nyinyi. Sasa ajibu kulingana na vile amewaongoza. So katika maombi hakuna kitu najua. Na kama umekuwa tu ukiona watu wengine wanaamuka na kuombea vitu na unaamuka na kuombea, ndio maana umeomba miaka yote, umezunguka katika maombi na haujaweza kupata yale ambayo unastahili upate, kwa sababu umekuwa ukiomba chenye haujui, umekuwa ukiomba bila ufahamu. Lakini leo nimekupatia mambo ya kuzingatia na nikakuambia utakatifu tena ni kitu cha maana. Utakatifu ni nini? Kutii Mungu na kuamini sheria zake, kutembea katika njia zake vile amekuambia, ataweza kukutimizia yote aliyekuambia. Lakini ukijifariji pale useme nilioneshwa, nitaenda wapi, nitafanyiwa hiki, na hauzingatii sheria yake, tena jiondoe kwa vile vitu ambavyo ulionesha hautaviona kwako vikitendeka, lakini vitatendekea wengine. Si ya kwamba Mungu atakosa kutenda zile vitu kwa mtu mwingine, hapana, kwa sababu ya wewe, no, atatoa kwako na mtu mwingine anapewa. Alitoa kwa Sauli akapewa Daudi, Akatoa kwa Daudi akapea mwingine, akatoa kwa huyu akapea mwingine. Hivyo ndio Mungu anafanya kazi. Lakini ukiendelea kudumu katika sheria zake, uzingatie utakatifu, uzingatie haya mambo ambayo nimekuambia kabla haujaomba, basi utaona mambo makubwa. Nataka nimalize. Swali ni hili. Unajua maana ya maombi? Kuongea na Mungu. Umekuwa ukiongea naye katika njia gani? Huyo Mungu mko na uhusiano upi na yeye? Anakujua, wewe unamjua? Ndio sasa akwambia kwamba kaeni ndani mwangu, wewe ukae ndani ya huyo Mungu, yeye akae ndani yako, kwa sababu sasa tayari mmeshajuana. Alafu ombeni lolote lenye amewaambia, vile atakuwa amewaongoza kufanya kazi, kama ni uimbaji, kama ni kazi ya vyombo, kama ni unabii, kama ni uinjilisti, uchungaji, kazi yoyote utakayofanya ya roho pamoja na mwili, lazima huyo Mungu akuongoze. Lakini ukitaka kujiongoza na uende na system za dunia na misukumo za dunia na uende na matamanio yako ambayo haujaongozwa, utaomba miaka zote na hakuna kitu ambacho utapata. Hata uende kwa mapango, hata ukeshe, hata ufunge, hata usaidie mayatima, ndio Mungu akutimizia yale maombi, hatatimiza kwa sababu hauombi katika ufahamu. So siku ya leo tambua mambo ambayo unafaa kuzingatia katika maombi. Ndio maana ukienda kwa maombi hauendi kuomba matamanio yako na akili yako, hauendi kuomba kwa sababu umesikia watu wanaomba. Unaenda kuomba ukimkumbusha Mungu, uliniambia kwamba katika kazi yako ya unabii utanipeleka na kuniunganisha na wafalme wa dunia hii, nitawahubiria Injili, nitaenda katika mataifa nikirekebisha mahali ambapo vitu vimeharibika. Ukiomba unaomba kulingana na vile ulioneshwa, kulingana na vile uliongozwa, kulingana na vile Mungu alikufundisha, kulingana na vile Mungu alikufunulia. Usiombe tofauti na vile haujafunuliwa, haujafundishwa, haujaonyeshwa, utakuwa unaomba kitu cha bure. Watu wengi wamekuwa wakiona mimi nikiongea vitu na wanakataa, lakini mwisho yake wanaona zile vitu vinatimia, kwa sababu mimi chenye huwa naongea ile kitu ambayo Mungu alinionyesha. Nikikuambia mambo ya unabii, Mungu alisema hivi ndio unabii unafaa kutolewa. Uimbaji, hivi ndio uimbaji unafaa kuimbwa. Kuhubiri, hivi ndio vile Mungu alinionyesha mahubiri yanafaa yakuwe. Watu wa vyombo, hivi ndio mnafaa mfanye. Watu wa media, hivi ndio mnafaa mkue. Hivi ndio vile mimi nazungumza kitu ambacho nilioneshwa. So wewe ukikataa ukubali, sina shida. Hata ukikataa, lakini nakuhakikishia mradi ile kitu nimezungumza nilionesha, wewe ngojea muda tu kwa hiyo kitu kutimia, ndio hujafika. Ukifika uko ulikataa ulikubali, utakiona. Hiyo ndio uhakikisho ambao niko nao. So ninamaliza nikisema hivi. Je, unajua maombi ni nini? Ni kitu gani kinachokuongoza katika maombi? Na wakati unaomba ni mambo gani ambayo unazingatia? Na je, unadumu katika maagano? Unadumisha utakatifu, ndio maombi yako pia yaambatane na vile Mungu alikufundisha, ili kila kitu kiende sawasawa na ukaone yale ambayo Mungu alikuonesha. Ama wewe unaamuka tu asubuhi na matamanio yako na misukumo na mabishano ya dunia na kuingia katika maombi ya kuomba na kufunga na kukesha na hauelewi. Umeomba miaka zote, umelia, umebaki ukilaani waganga, umebaki ukiweka lawama kwa kanisa, umeweka kwa watumishi wenye wamekuombea, au watumishi hawakuwa wa nguvu. Shida sio watumishi, shida sio waganga, shida sio kanisa, shida ni wewe unayeomba. Hauombi kwa kile kitu ambacho umefunuliwa, kile kitu ambacho umefundishwa, kile kitu ambacho Mungu ameweza kukuelekeza, lakini unaomba kwa tamaa zako mbaya, unaomba kwa mabishano, unaomba kwa uchungu, unaomba katika hali fulani ambayo haienendi na mapenzi ya Mungu. Lakini kuanzia leo zingatia yale mambo ambayo nimekuambia katika maombi na utashuhudia. Wale ambao mmesikia ujumbe katika mtandao huu wa Facebook hapa, channel yetu ni Believe Obey. Katika TikTok, Believe and Obey Jesus Only. Katika YouTube, Believe and Obey the Only True God. Mungu awatende mema. Amen.